Katika hili ni kama vile Diamond Platnumz ameweza kuvuliwa nguo na Diva the Boss, kwa maana siri zote sasa ziko nje. Na hii ni kutokana na kile ambacho Diva ameweza kukiandika kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia hali halisi ambayo bila shaka ilitakiwa kuwa siri ya kambi na wale pekee ambao walikuwa wanajua, lakini kwa sababu Diva ameweza kuwa attacked na watangazaji wa Wasafi, basi ameamua kumwaga mboga kama ambavyo wao waliamua kumwaga ugali. Sasa mimi nataka nikusomee kwanza hiki ambacho Diva ameweza kukiandika, alafu baada ya hapo uje kuona jinsi ambavyo ameamua kuweka siri zote nje kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na Wasafi Media, kitu ambacho kinaleta aibu kwa media kubwa kama Wasafi. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe nitakuwa nakusogezea update nyingi sana hapa kuhusiana na trending stories. Kwa hiyo ili kutokukosa video yote ile pale, hakikisha umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mimi naenda kushare naye hapa kuhusu hiki ambacho Diva ameweza kukifanya. Sasa ngoja nianze kusoma na huu ujumbe ambao Diva ameandika. Ni ujumbe fulani hivi ambao kwanza unashangaza. Anasema mimi ni brand. Wafanyakazi wao wametumwa na wanatumia issue ya Dida for public attack na haiko hivyo wanavyoiweka. Lol, brand yangu haiko based na uchawa. Nimesoma very well trained, nimekaa katika tasnia miaka 17, nimefanya kazi sehemu kama Clouds, nimeondoka na mpaka leo na wapenda wananipenda. Nikiwa Clouds I feel safe, I feel like home. Diva akaendelea hapa chini kwa kusema mengi zaidi, anasema mmeungana watu kibao, mmetumia issue sio kwamba kodi, issue kuomba hela zangu za mshahara ili nilipe kodi. Sikuwa nafanya kazi ya msikiti wala kazi ya kanisa, nilistahili malipo yangu. Everything else was based kwenye mkataba, lakini what else kwamba nadanganya issue ya malipo? Kikao cha siri cha kuniattack na kunisingizia vitu kimevuja. Mnatumia issue ya Dida ili mpate public sympathy kuniattack, kisa nimeacha, I mean, kisa nimeacha, yaani tumieni akili ise. Anasema hakuna ulazima wa kufanya kazi kama hakuna malipo yasiyoeleweka na still bullying, envy and hate. Anasema yes, nilikuwa natumia 1.5 million mafuta tu go in return. Najitegemea na nilikuwa najitegemea everything. Anasema nimechoka na sitaki naachia. Anasema hata kusikia kufanya kazi hapo na kingine, yani kama mnasema kwamba mimi ni muongo, kesho naachia sio tu sauti, ni video, watu wakilalamika katika kikao na sehemu nyingine wakidai mishahara yao. Mimi sio muongo. Anasema mimi si muongo. Anasema wengine ni watangazaji wakubwa kabisa mno, hamtoamini. Ikumbukwe nina taaluma haswa, nina biashara zangu na focus nazo. Anasema na biashara zangu na focus nazo hizo at the meantime, sitakaa kimya. Sidhani kama kuna mtu anaweza vumilia ise. Nashukuru niliinvest outside ise. Sitaki umaarufu, jina kubwa, njaa kibao. Mimi sio anasema mimi sio maisha yangu, sihataki kabisa. Anamaliza kwa kusema hivyo Diva the Boss. Kubwa zaidi ambalo Diva amelisema hapa ni kwamba Wasafi Media hailipi wafanyakazi mishahara. Yani kiufupi watu wanalalamika, wanaandamana, kitu ambacho kinatengeneza picha mbovu kwa Diamond. Watu wanaamini kwamba Diamond ana pesa, so Wasafi inalipa vizuri, alafu kumbe huku nje watu wanajiuliza kwamba kwa hiyo kumbe watangazaji wa Wasafi wanapitia njaa, shida kama hivi, kwa sababu ukimsikiliza Diva anasema mara ya mwisho kwake kulipwa ilikuwaga ni mwezi wa 11, so tangu hapo hajalipwaga. Baadaye akaja kusema kwamba kuna miezi amelipwa donodono, lakini kuna miezi kadhaa hapo hajalipwa hapo nyuma, so inaonyesha kwamba hali ni dhaifu hali kule Wasafi, kitu ambacho kinatengeneza picha tofauti kwa mashabiki kuhusiana na Diamond Platnumz akiwa kama bosi wa Wasafi. Lakini kwa upande wako tuambie, unadhani labda Diva anajaribu tu kuchafua hii media kwa sababu tayari ameshatoka, au ndio tuseme huenda kuna uhalisia ambao watu wanajaribu kuupuuzia kutokana na kwamba tayari watu washazoeaga kumpuuza Dida kwa amini Diva kwa namna moja ama namna nyingine? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.